Hujambo, eleza umuhimu wa mandhari ya hospitalini katika kuendeleza tamthilia ya Bembea ya Maisha. Ili kulijibu swali hili, tutahitaji kuangalia ploti imeendelezwa vipi katika mandhari haya. Tutahitaji kuangalia ni maudhui yepi yamejitokeza katika mandhari haya. Tutahitaji kuangalia ni wahusika gani wametambulishwa katika mandhari haya na wamekuzwa vipi. Tutahitaji kuangalia iwapo kuna migogoro ambayo imeonyeshwa katika mandhari haya na vile vile iwapo kuna suluhu kwa migogoro hiyo, na pia tutaangalia dhamira ya mwandishi imejitokeza vipi. Katika video hii nitaangalia ploti. Hivyo mandhari haya yanaendeleza ploti vipi? Mwanzo tuliachana na Sara katika sehemu ya pili, onyesho la 4, na tuliacha Neema na Asna wakijiandaa kumpeleka hospitalini, ila hatukujua kilichofuata. Kwa hivyo katika mandhari haya ya hospitalini ndipo tunatambua kumbe Sara alilazwa hospitalini. Hilo ni jambo moja. Pili, tumejua kuwa Sara anaendelea kupata nafuu. Awali akiwa mgonjwa sana, lakini sasa anaendelea kupata nafuu. Kumbuka tunapoanza tamthilia alikuwa amelala kochini. Katika mandhari haya tumejua kuwa anapata nafuu. Jambo lingine ambalo tumeweza kutambua ni kuwa amelazwa hospitalini kwa muda wa siku 4. Kumbuka akiuliza ni siku ngapi, na tunaambiwa ni kwa muda wa siku 4. Jambo lingine ni kuwa Sara alikuwa analima, alikuwa ameacha mtama shambani na alikuwa na wasiwasi iwapo umevunwa, na kama umevunwa, iwapo umevunwa inavyostahili. Hilo ni jambo lingine tunatambua kupitia mandhari haya. Vile vile tunajua kuwa Sara angeondoka kwenda nyumbani siku hiyo. Na hili tunajua kwa sababu Neema anamwambia wameenda kulipa bili na anamwambia ataondoka siku hiyo. Jambo lingine tumetambua ni kuwa Lemi amekuwa mkubwa, na tunaambiwa watoto wa siku hizi wanakuwa mithili ya mchicha, na Asna anasema hata siku nyingine ameenda kule na akampatia homework. Tumejua kuwa pia gharama ya matibabu katika hospitali za mjini ni ya juu. Tunaona Sara akilia kuwa mifuko imefilisika ama itafilisika, lakini Neema anamwambia asijali, mradi awe na afya. Lingine ambalo tumetambua ni taswira ya hospitali za mjini. Tumepata taswira ya hospitali za mjini kupitia mandhari haya. Hatukuwa tunajua ziko vipi. Hapa ndipo tumejua madaktari ni hodari, wana mlahaka mwema, hospitali zenyewe ni safi, vitanda vinabadilishwa shiti kila wakati, hewa kule ni safi. Na jambo lingine pia tukaweza kupata taswira ya hospitali za nyumbani, yani za kijijini. Kule tunaona ni tofauti kabisa kwa sababu kule kuna utepetevu wa hali ya juu. Kuanzia kwa madaktari ama wauguzi ambao tunaambiwa hawana mlahaka mwema. Ni vitisho na amri kama askari. Vile vile kule harufu yenye dawa inazagaa kila wakati. Tunaona vitanda havina shiti. Yaani huduma za kule ni bovu kabisa. Hivyo basi ile taswira pia tumeweza kuipata kupitia mandhari haya. Vile vile tumeweza kujua kuwa Bunju alikuwa kitinda mimba kwao. Hilo tunajuzwa na Neema, na kuwa majukumu ya wazazi wake yalishughulikiwa na wakubwa wake, ndio maana hakuwa anamuelewa Neema. Hizo hoja zinatusaidia kuendeleza ploti. Angalia sehemu ya pili ya video hii ili niweze kukuonyesha jinsi mandhari ya hospitalini yanachimuza maudhui. Pia tutaangalia jinsi yamewakuza wahusika. Tutaangalia dhamira ya mwandishi imejitokeza vipi katika mandhari ya hospitalini. Tutaangalia migogoro na pia suluhu kwa migogoro iwapo ipo. Asante kwa kutazama.